Ambavyo unavyoona vijana wengi ndio wanaingia kwenye hili tatizo. Sasa ili kuwaokoa, kuwalinda, anaweza akaokolewa vipi ili asiingie sasa kwenye tatizo hili la afya ya akili?
Kiukweli hiyo changamoto ni kubwa sana hasa kwa watoto wa kwanza. Nimeishuhudia hiyo kwamba unakuta anapata mzigo wa kuitunza familia, alafu anawasomesha watu ambao hawana shukurani, baadaye wanakuja wanamsaidia, bado awasaidie wazazi, bado awasaidie familia yake. Kwa hiyo ili huyu mtu asiingie kwenye changamoto ya afya ya akili, unatakiwa ujifunze kwamba wewe ndio center of the world. Wewe upo katikati, wote wako pembeni yako. You have to put your priorities kwanza. Unatakiwa uweke matarajio yako kwanza, uweke familia yako kwanza, ili usiingie kwenye migogoro ambayo itakuletea shida. Kwanza mgogoro wa nafsi, lakini pia migogoro ile ya familia, kwamba sio ni jukumu letu kushughulika na mambo ya jamii na ndugu zetu na nini, lakini unatakiwa utengeneze mfumo ambao hautakufanya wewe uingie kwenye msongo wa mawazo kwa sababu unamsomesha mdogo wako au kwa sababu unaisaidia familia yako. Lakini pia ukumbuke kwamba unatakiwa kuwa kwenye hali ya utulivu. Wa Tanzania ni bahatika kuishi China miaka 4. Nilikaa mtaani kabisa, kwa hiyo naelewa wale watu wanavyoishi ni watu watulivu. Yaani hatuna suala la utulivu Tanzania. Yaani vitu huwa tunakurupuka, lakini hakuna changamoto ambayo mwanadamu iko juu ya uwezo wa mwanadamu kwa jinsi Mungu alivyotuumba, haijalishi wewe ni dini gani. Kwa hiyo hali ya utulivu inaleta majibu. Kwa hiyo mtu mwenye changamoto ya afya ya akili mara nyingi ni watu ambao hawana utulivu, yaani ni watu wa kukurupuka, japokuwa kuna wengine ambao sababu ziko kama sita ambazo nimezianalyze, nikipata muda naweza nikazimalizia. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa stronghold. Stronghold ni jambo ambalo linasababisha afya ya akili, limejificha sana kwenye jamii. Ni yale maneno ambayo unayasikia muda mrefu yanatengeneza ngome kwenye maisha yako. Kwa mfano, kaka hatusaidii, kaka ana roho mbaya, kaka ameoa, yule mwanamke mchawi. Yaani yale maneno yanaenda kuvuruga ile nyumba ya watu kwa sababu nyinyi mnataka yule mtu awatumie hela. Na kaka wa watu anampenda mama yake, lakini anapenda familia yake. Mnamweka huyu mwanaume katikati kwa muda mrefu, anaingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu mama ili apate hela, sisi wanawake tunajuana, inabidi tuchonganishe kidogo ili aweze kupata kutumiwa hela au amalize ujenzi au afanyaje. Hivi vitu vipo kwenye jamii yetu, kwenye familia zote, na hamna nyumba ambayo mtoto anayekomboa familia kama ni mwanaume au ni mwanamke ambaye amekutana na hii. Na mi napenda jamii wa appreciate sana wale ambao wameamua kuwasaidia, kwa sababu swala la kusaidia ni la kujitoa na wala sio jukumu la mtu. Kwa hiyo yule mtu anayewasaidia mnaanza kumlaumu, mnatengeneza kitu kinaitwa stronghold, anakuwa na ngome kwenye akili yake, na hizo ngome ndo zinapelekea afya ya akili. Na ili huyu mtu aondokane na ngome, anatakiwa awe mtulivu sana. Kwa hiyo ni mtu atakayeletewa kwanza taarifa nyingi, taarifa za msiba alipe yeye, taarifa za harusi alipe yeye, mama anaumwa ahudumie yeye, mke anataka hela ya saluni, watoto wanadaiwa ada, ofisini amechelewa kurudisha fomu.
Yeye bado.
Kwa hiyo na matarajio wa Tanzania, swala la matarajio kuyapeleka kwa watu wengine, kuwabebesha watu mizigo, imepelekea jamii yetu watu ambao ni innocent kabisa kupata afya ya akili. Kwa hiyo swala la kuwategemea watu, yaani mtu anaweza kama amemaliza form 4 yupo nyumbani anashindwa hata kutengeneza labda hata ice cream hata sambusa ili kaka yake basi apumzike kununua umeme nyumbani. Lakini mtu mpaka umeme ukikatika, mtu ana familia yake inabidi atume yeye hela ya umeme. Yaani zile burden ambazo watu wamecreate kwamba mtu huyu ni ndugu yangu au ni mwanangu nilimsomesha, kwa hiyo lazima atutunze. Kwa hiyo jukumu linahamia kwenye mtu ambaye mnaweza mkamua mapema, kwa sababu afya ya akili, mtu asipoweza kuidhibiti akili yake anakuwa ni kama engine ambayo haina ukarabati. Ile engine ikinock out ndio unakuta kuna mtu alishawahi kujirusha. Mwaka jana kuna kaka alienda alipanda juu gorofani akajitupa. Kwa hiyo tusichukulie mzaa mambo yanayoendelea kwenye jamii, especially stronghold.
Okay. Sawa.
FM kutoka Tabata.